Kukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la kutokomeza magonjwa sugu yaliyokutesa kwa muda mrefu. Pia tuko live kupitia YouTube channel yetu, unaweza ukachukua simu yako na ukatuona kile ambacho kinaendelea katika soko hili la Katiti. Kubwa zaidi ni nabii wa Mungu mpakwa mafuta kutoka Huduma ya Ukombozi anakualika kwenye kongamano kubwa ambalo litaanza Jumanne hadi Jumamosi. Ni siku 5 za nguvu na tupo katika soko hili la Kikatiti. Pia unaweza ukafika ukatuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki wakaweza kukuona kupitia televisheni yetu. Tuko live kutokea soko hili la Katiti na watakuona popote pale walipo. Utatuma salamu na watakuona na utawakaribisha kwenye kongamano. Kama anapokutana hapa na mama. Mama, habari?
Salama.
Unaitwa nani kutoka wapi mama?
Naitwa Agnes, natokea Samaria.
Agnes kutokea Samaria, tumekufikishia habari njema kama unavyoona kutoka kwenye bango hapo kuelekea kwenye kongamano kubwa. Hebu alike watu watatu ambao wanatutazama muda huu hapa kupitia televisheni yetu ya Huduma ya Ukombozi TV ambao unatamani waweze kufika kwenye kongamano. Nani na nani?
Happiness akiwa Dar es Salaam, Victor akiwa Morogoro na mamangu kipenzi akiwa Samaria.
Ndio. Akiwa Samaria. Ujumbe wao ni nini kuelekea kwenye kongamano?
Hii sio ya kukosa kabisa, lazima wahudhurie.
Ni lazima wahudhurie. Asante sana. Bana, tuko katika soko la Katiti na tuko live kupitia YouTube channel yetu. Unaweza ukatutazama popote pale ulipo duniani kwa kuandika Huduma ya Ukombozi kupitia simu yako na ukatuona moja kwa moja kutoka kwenye soko la Katiti na ukaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Kikubwa zaidi ni Jumanne hii, mtu wa Mungu. Leo ni tarehe mosi mwezi wa 8 2025. Jumanne ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 5, tutakuwepo pale ukumbini Maji ya Chai Sabato, katika ukumbi kubwa kabisa, hema kubwa jipya la Huduma ya Ukombozi pale Sabato, na mtumishi wa Mungu atakiwasha kwa siku 5 katika kongamano la kutokomeza magonjwa yote sugu. Kwa hiyo tunaendelea kupiga hatua tukiwa kwenye soko hili. Unaweza ukaja pia ukatuma salamu kwa ndugu zako, kwani tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi TV. Tupo live na soko hili zima linaonekana muda huu hapa. Kwa hiyo unaweza ukatuma salamu na ukaweza kuwafikia ndugu jamaa na marafiki na kuwakaribisha. Brother, unaweza ukaendelea kusoma hiyo hapo. Mzee wangu pia hapa, nikupatie hii hapa. Mzee wangu, habari bana? Shikamoo, heshima yako.
Jambo.
Sijambo kabisa mzee wangu. Tuko hapa Katiti. Hapo mwanzo unajishughulisha na mambo gani hapa Katiti?
Napiga bodaboda.
Huko hapa kwa ajili wewe ni afisa usafirishaji.
Ndio.
Sasa sisi tuko tumewafikishia habari njema kama wana Kikatiti hapa kwenye kongamano. Kwanza umezipokeaje habari hizi?
Nimepokea vizuri kabisa.
Ndio.
Eh, bwana.
Unapajua kwa Nabii Rabili akio?
Napajua.
Pale Sabato pale.
Napajua.
Hebu alike watu watatu wanatutazama muda huu kupitia TV yetu ya Huduma ya Ukombozi ya Mtu wa Mungu, waalike na wakaribishe kwenye kongamano.
Na mwalika ndugu yangu Emmanuel aliyoko Namanga, Boniface aliyoko Dar es Salaam na Gadiel aliyoko Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nawakaribisha sana.
Unawakaribisha sana.
Nawaambia wasikose.
Asante sana baba.
Haya bwana.
Sawa, bana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi, bado tuko live hapa katika soko la Katiti, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye kongamano kubwa kabisa ambalo mtumishi wa Mungu Nabii Rabili akiwa anakualika kwenye kongamano kubwa ambalo linafanyika kuanzia siku ya Jumanne, yani ni Jumanne hii, leo ni Ijumaa, Jumanne tarehe 5, mtumishi wa Mungu atakuwepo pale madhabahuni katika kuhakikisha kwamba anakutoa katika vifungo mbalimbali. Usichukulie poa, hakikisha kwamba unafika pale na unaweza kufunguliwa. Kama una ndugu yako mgonjwa yuko nyumbani, yuko popote pale, hakikisha unamleta pale na atarudi akiwa amepona kabisa. Kikubwa wewe chukua imani yako tu, kisha fika pale ukumbini na utakwenda kumuona Mungu. Tuko live kupitia soko hili la Katiti na tuko hapo kwa ajili ya kukufikishia habari njema na salamu za ukaribisho kutoka kwa nabii wa Mungu kwamba anawakaribisha. Nabii wa Mungu anawakaribisha katika kongamano hilo kubwa. Mama hii hapa unaweza.